Kwake yule mkabaji akamwambia, anta. Imamu anasema kumbe ni wewe. Akamwambia naam ana. Ya imam asmi'ni ayatan ukhra min hadha alkitab, nisomee aya nyingine, nisomee aya nyingine imam. Imamu akamsomea fawarabbi samai wal ard innahu lahaqu mithla ma annakum tantiqun, na nnaapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, kwa hakika kwake kuna haki ya yeyote mfano wa mnayoyasema. Subhanallah. Wa indaidhin kharra qati'u tariq, pale pale akaanguka yule mkabaji. Wa huwa yaqul maghshiyan, huku anasema akiwa mwenye hofu, akipiga mkono wake ardhini, man alladhi aghdaba aljalilu hatta ja'alahu yahlif, nani amemkera Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu anaapa katika Qur'an, fa wa rabbi sama, na naapa, wa inna Allaha la yuqsimu hatta idha kana al-amru jathiman au jalila, Mungu haapi mpaka mambo yawe makubwa. Wa inna Allaha akada lana anna fi samai arzaqana, na Mwenyezi Mungu ametuhakikishia mbinguni zitatoka riziki zetu. Imam kamtafutia mwanya huyu qati'u tariq, akatubu akabadilika. Rubba dharratin nafi'a, lile la madhara angelipata imam limeleta manfaa. Huyu bwana kawa ni Muislamu mzuri, kawa ni mtu aliyetubu dhambi zake. Inna al-imamu Malik ibn Dinarin kharaja fi laylin yatufu fi aswaqi Basra. Siku moja Imamu Malik ibn Dinar anazunguka usiku katika soko la Basra. Faidha birajulin mulqan ala dhahrihi au min dhahrihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mara anatembea akampata Imamu Malik, akampata mtu mbele yake. Yule mtu anatembea naye mbele anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Usiku akamsogelea Imamu Malik ibn Dinar. Subhanallah. Faidha biqatratin min alkhamri tasilu min shafataihi faalima annahu sakran, akakuta matone ya pombe yanaanguka katika kinywa cha yule mwenye kusema la ilaha illa Allah. Imamu Malik ibn Dinar akasema huyu ni mlevi. Faqala, akasema wallahi la utahiranna shafataihi hatta la takhruja lafdhu ljalalati min baina shafataihi alayhima qatratu lkhamru najsa, nitausafisha mdomo wake na nitahakikisha hichi kilma hakitoki katika kinywa chake ambacho kimenajisika kwa mvinyo. Wajaa alimamu Malik bilma, Imamu Malik akaja na maji. Wa ghasala shafataihi, akaukosha mdomo wake vizuri. Thumma qala, kisha akasema kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma hdihi ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, huyu bwana mlevi muongoze kwako. Allahumma hdihi ilaika, ewe Mwenyezi Mungu muongoze kwako. Thumma dhahaba Imamu Malik liyanama, kisha Imamu Malik akaenda zake kulala. Walamma nama wastaghraka fi naumihi, akiwa amelala ametulizana katika usingizi wake. Idh nada au idh samia sautan yunadi, akasikia sauti katika usingizi wake ikisema, ya imam laqad ya imam taharta famahu min ajlina fataharna qalbahu min ajlik. Yule bwana umeukosha mdomo wake kwa sababu yetu sisi, na sisi tumeukosha moyo wake kwa sababu yako wewe. Umeukosha mdomo wake kwa sababu yetu sisi, na sisi tumeukosha moyo wake kwa sababu yako wewe Imam. Ya man yujiba al-abdu qabla su'ali wa yajudu lil'asina bighufrani idha atahu al-abdu bi'afwihi satara alqabihu wajada biihsani. Subhanallah. Wastayqadha alimamu Malik qubailu adhanu alfajr, Imamu Malik akaamka kuelekea zake msikitini, kasikia adhana ya alfajr. Thumma salla imaman kaadatihi linnasi imama, akasalisha kama imamu kama kawaida yake Imamu Malik kwa watu ni imamu. Falamma qada salatihi kharaja min makani alqibla, alipomaliza kusali imamu akaondoka pale kibla.
Fadakhala rajulun, akaingia mtu pale makazi ya kibla, wa huwa yabki mustaghriqan bilbuka, akampata mtu yule analia, amelia kweli kweli. Mtu yule analia machozi makubwa, ya Rabbi, nimekuja kwako unisamehe madhambi yangu, umekubali toba yangu niliyofanya au umenirejeshea mwenyewe? Waqtaraba alimamu Malik min, Imamu Malik akamsogelea akamuuliza, man anta, wewe nani uliyekaa hapa? Yule bwana akamwambia, ana alladhi ghasalta fami bil amsi, mimi ndo yule ambaye umeukosha mdomo wake jana. Akamwambia, kaifa haluk, hali yako ipoje toka jana? Akamwambia, inna alladhi hadani qad akhbaraka bihali minni wa anta naimun, aliyeniongoza mimi ameshakupa habari ya hali yangu ukiwa umelala. Imam. Allahu akbar. Qulubul arifin laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo zilizomtambua Allah zina macho, zinaona mambo ambayo wenye macho hawawezi kuona. Hizo ndo nyoyo zilizomtambua Allah. Inna alladhi hadani qad akhbaraka bihali minni wa anta naimun, aliyeniongoza ameshakupa habari ya hali yangu ukiwa umelala. Imam, innaha lughatun liasilki alqulubi idha safat, idha akhlasat, idha stanarat, idha ashraqat, idha adaat. Ni lugha safi ya mtu aliyetanzwa akamjua Mola wake, mtu aliyefeli akamjua Mola wake. Mimi nimeongokewa, lakini habari ya uongofu wangu Allah kashakupa usingizini mwangu. Imamu Malik akasema, subhanak qatratun min faidhi judika tamlau al-ardu riya wa nadratun bi'aini ridhaka taj'alu al-kafira waliya. Imamu Malik anasema, ya Rabb, lile tone la pombe lililo katika kinywa chake limebadilika, limegeuka kuwa wema wako, na jicho la rehma lililomtazama huyu bwana limemfanya kafiri kuwa ni walii wako. Qatratun min faidhi judika tamlau al-ardu riya wa nadratun bi'aini ridaka taj'alu al-kafira waliya. Katafuta mwanya Imamu Malik, kama angelisema Allahumma hlikhu ilay, Mwenyezi Mungu muangamize, ingekuwa wapi? Lakini Allahumma hdihi ilay, Mwenyezi Mungu muongoze, hajui huyu alitendalo, muongoze kwako. Inna al-imamu inna Malik ibn Anas, Anas ibn Malik, sahabati Rasulillah, Anas ibn Malik yuhadithuna, anatuhadithia Imam Anas ibn Malik anasema, jalasna maana au jalasna bainana wa baina Rasulillah, ilikuwa tumekaa na Mtume fil masjid, msikitini. Fadakhala a'rabiyan, akaingia bedui mmoja, faqama yabulu fil masjid, akasimama pembeni ya kibla akaanza kukojolea msikiti. Masahaba wakainuka, qif qif, Mtume akawaambia ma da'uhu hatta liyutimma bawlatihi wa ariqu ala bawlihi dalwun min alma. Masahaba wameinuka wanamkimbilia, wanataka kumzuia Mtume akawazuia masahaba zake, subirini, subirini, mwacheni amalize haja zake, na akishamaliza tafuteni ndoo ya maji, nendeni katieni pale, mwacheni, mwacheni afanye haja zake. Alafu Mtume baadaye akamfuata yule bwana baada ya kumaliza haja zake. Sikiliza lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Anamwambia, inna hadhihi almasajid la taslih li shay'in min hadha albawl wala alqadri wa innama hiya dhikru llah wassala wa tilawati alquran. Hizi sehemu za misikiti si sehemu ya haya ulioyafanya, kutia uchafu, kukojolea msikiti na mambo mengine mbalimbali yaliyo mbali na msikiti. Sehemu za msikiti ni mambo matatu tu: kusali, kusoma Qur'ani na kumtaja Allah. Yule bwana akafurahi kweli kweli, akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarhamna ma'ana ahadan, ewe Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na Muhammadi tu, usimrehemu mwinginewe yeyote baada ya sisi wawili.
Mtume akasema laqad tahajjarta wasi'an inna rahmati wasi'at kulla shay, rehma za Mwenyezi Mungu zinaelea kila kitu. Kalevywa na rehma za Allah jalla jalalu. Tafuta mwanya kumchukua nduguyo ambaye unahisi ya kwamba huyu maisha yake hayaendi katika msimamo wa Mwenyezi Mungu, yanakwenda katika msimamo wa dunia, umlete katika msimamo wa Allah jalla jalalu. Abu Hanifa, inna Aba Hanifa jaran lahu fil Kufa, Abu Hanifa alikuwa na jirani yake pale Kufa. Wa kana idha nsarafa waqad sakran yughanni ila baitihi, yule bwana alikuwa kazi yake ni kutengeneza viatu. Hutoka huko kazini baada ya pesa alizozipata kwenda kutumia na familia yake, anakwenda zake kulewea zile pesa, anaimba nyimbo zake huko njiani mpaka anafika nyumbani kwake. Adauni adauni wa ayifatan adau liyaumin karihatin wa thidadi saghara adauni. Njia nzima anapiga kelele huko usiku, wamenitenga mimi, kijana gani wa kutengwa mimi kiasi hicho, hawanitambui mimi nilivyokuwa bora mbele yao. Sasa Imamu Abu Hanifa kila siku anamsikia yule kijana. Siku moja fa akhadhahu al-assasi fahabasa, wakamkamata walinzi wakenda kampiga gereza huko. Sasa siku ile fafuqida al-imamu min sautihi, Imamu Malik ibn Dinar akakosa sauti yake siku ile, akawa hamsikii. Subhanallah, Imamu Malik alipopambaukiwa akawauliza watu, yuko wapi huyu kijana? Jana sikusikia sauti yake. Imamu Abu Hanifa akaambiwa laqad akhadhahu assas, wamemkamata walinzi, washamfunga wale night watchman, wamemkamata wamempiga gereza. Farakiba ila Musa ibn Isa au ila Isa ibn Musa, akachukua farasi wake Imamu Abu Hanifa akaenda mpaka kwa yule Kabiru Sujjan, Kabiru Sujjan au wamwita Sajjana, Sajjanun yule mlinzi mkuu wa gereza. Kufika akamwambia, wallahi inna li jaran fi Kufa ma alimtu lahu illa khair, mimi na jirani yangu Kufa sina ninachokitambua kwake isipokuwa khairi tu. Laqad akhadhahu assasaka fil bariha, usiku wa jana walinzi wako wamemkamata, na kuomba umwache huru. Namjua kwa khairi tu, sina chingine ninachomjua kwake. Isa ibn Musa akasema utluqu kulla man habathahu fi lailati albariha, wacheni kila mliowakamata jana usiku. Waliokamatwa jana usiku wote wakaachwa huru, na mmoja miongoni mwao huyu kijana. Imamu Abu Hanifa akamchukua kijana ule akamwambia panda juu ya huyu mnyama, wakawa wanatembea zao wenyewe. Njiani akamwambia alasta anta alladhi tughanni kulla laylatin adauni adauni wa ayi fatan adau liyaumin karihatin wa thidadi thaghra, sio wewe yule kila siku unaimba usiku, wamenitenga wamenitenga, kijana gani mimi niliyetengwa? Sio wewe, sio wewe. Kijana akasema ana ayuha alqadhi falaqad ahsanta wa jazaka Allahu ma faalta, Mwenyezi Mungu akulipe kwa ulichonifanyia, wallahi sitarudi tena katika yale niliyoyafanya. Imamu akamwambia ud, rudi tukafanye unaoendelea unofanya. Akasema sirudi tena. Inasemwa lam yafqud min imami majlisihi hatta mata al-imam au mata hadha ar-rajul, hakuacha yule bwana toka siku zile kikao chochote cha Imamu Abu Hanifa mpaka kafa Abu Hanifa au amekufa yule kijana. Angalia alivyomtafutia mwanya. Siku nyingi alitafuta njia za kumnusuru yule kijana Imamu Abu Hanifa, lakini asizipate. Lakini mwisho wa siku aliziona njia na akamchukulia kwa njia zile, akambadilisha tabia. Nawe una watu wangapi nyumbani kwako unaoishi nao? Rafiki zako wangapi? Jamaa zako wangapi? Hawana haja na Mola wao, hawana haja na chochote. Usiwachukulie hasira, nenda nao taratibu taratibu. Ndio maana Allah katika Qur'ani anasema faqula lahu qawlan layyina la'allahum yatadhakkarun.
Au yakhsha, sema nao kwa kauli sawa zilizo laini, huenda wakakumbuka au wakaogopa kwa kile ambacho unawakumbusha. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiru llah. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة لعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، وقض جميع حاجاتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا في مقامنا أو مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله خيرا خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.